Mchumia.
Mchumia juani ulia kivulini.
Mchumia juani ulia kivulini.
Sijui.
Ujui?
Eh.
Acha bana, ujui. Tunataka tujue wewe unajua nini mtu akikwambia mchumia juani ulia kivulini.
Mchuma juani,
Ulia kivulini. Mchumia juani ulia kivulini.
Yaani.
Mchumia juani ulia kivulini.
Sielewi anamaanisha nini.
Sasa unamuuliza Mama Ochu, sisi tunakutaka wewe ndo useme. Yeye ndo aseme.
Basi niambieni manake nini?
Sisi hatujui maana yake, tunataka wewe ndo utupe maana yake. Mchumia juani ulia kivulini.
Sijui.
Ujui?
Eh.
Acha bana, ujui mchumia juani ulia kivulini maana yake nini? Ah, au una aibu?
Ongea na mama hapa huyu.
Kwa kweli mimi.
Sema nini?
Mchumia juani ulia kivulini. Yaani mtu anatafuta pesa kwa nguvu zote, alafu baadaye anakaa anazitumia polepole yani.
Ah, maana yake anatafuta pesa kwa nguvu afu anazitumia polepole.
Yani anatumia kivulini. Jamani, mbona unapiga kamera?
Mchumia juani ulia kivulini.
mchuma juani,
Ulia kivulini.
mchuma juani, mna kivuli. Mimi nachojua mimi ni mtu yule anayoteseka, mwisho wa siku anakuwa na maisha yake naye mazuri. Ndio nachojua mimi yani.
Kwa kila anayeteseka anakuwa na maisha mazuri mbeleni.
Wanachoamini, lakini mimi kwenye lengo hilo kuliamini haiwezekani.
Wewe unaamini nini?
Mimi nachoamini maisha yenyewe ndio yale yale tu.
Kwa hiyo hata uchumie juani, uchumie kivulini, vyote ni vile vile.
Ni vile vile.
Ah bwana. Wewe unachumia wapi?
Si mimi nachumia juani.
Na unategemea kulia wapi?
Nategemea kula kimvulini.
Ah, sasa unaona unarudi kule kule. Ah, wewe huna imani na wahenga walichokisema.
Imani na wahenga sina nao sana wala nini.
Unawapinga.
Siwezi nikawapinga.
Alafu nyie ndio mnaonekana mnawapinga sana wahenga.
Hamna. No, siwezi ngaja nikawapinga wahenga, lakini ninachosema sasa mchumia juani atakuja kula kimvulini. Wanachosema hao ni yule mtu ule alopitia kidogo maisha magumu nini, alohangaika, mwisho wa siku naye kidogo naye akapanda hewani. Kwa aliteseka sana juani, mwisho wa siku akala maisha yake mazuri naye kidogo.
Kwa uelewa wako mdogo au mkubwa, siwezi kusema mimi sijui uelewa wako, inawezekana ukawa mkubwa au mdogo.
Yeah.
Je, hii kuchumia juani unaweza ukaniambia kuna muda gani kwamba kuna muda ukifika juani kuna kuisha, sasa unaanza kulia kivulini?
Muda unakuwepo. Yaani mpaka muda kukuwepo ni Mungu tu, mradi yeye anapanga, anajipanga kama ukifika miaka fulani au ukihangaika au ukifanya harakati zako fulani, mwisho wa siku yani juhudi zako za kazi ndio zinakufanya mpaka unakuja kulia kimvulini.
Ila bila juhudi ulii kivulini.
Uwezo ukalia kimvulini kama sio mpigaji kazi nini, ufanya harakati zako nini, uwezo ukala kimvulini.
Kuna wale watu ni matajiri lakini unakuta wamefanyaje? Wameiba, wamekaba, hawa walii kivulini.
Why?
Hawachumii juani.
Wala hawezi akatumia juani.
Wanachumia wapi?
Wala atumia kwa juhudi za watu sasa, nguvu za watu. Wala atumia nguvu za watu sasa. Unaweza mtu mwenyewe kahangaika jua kali nini kutwa nzima. Anakuja tu na kikakela chake uzinacho kaja ukakipia ukakipitia wewe kilaini. Maana yule kala kimvulini ulaini yani kani wepesi yani kapita naye.
Katoka jasho kweli kweli.
Ndio hivyo.
Hebu mwambie ambao hawaelewi hiyo maana ya mchumia juani ulia kivulini, wajue.
Hapo naambia kule maana yake hapo. Ndio hivyo, yani cha kufanya mpaka waje kulia kimvulini, mradi wahangaike. Watafute. Wao sio ukiona kina Diamond, kina nani, hao wenyewe walihangaika. Walipitia maisha yao, walipitia sisi. Si umeona alimdharau Diamond nini, mwisho wa siku ile kapanda hewani naye anakulia juani, anakulia kimvulini, hangaika sasa hivi najua jua au kuma kwanza kuhangaika na jua mkaa mara hivi mara kuni. Sasa hivi ile anakula maisha yake mazuri, mara pizza mara baga. Wewe kuna kula ugali na mlenda.
Ushawahi kumuona Diamond anakula pizza?
Katika profesi zangu nishakumuona sana.
Kweli?
Kweli.
Kwa yule sasa hivi analia kivulini.
Yule anakula kimvulini.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi na uchapakazi wake sasa apigi juani.
Apigi juani.
Anapigia kivulini.
Kimvulini tu. Usimuona sasa hivi ile anapendeza nini?
Anapingana na wahenga.
Ainga anapingana nawe.
Eh bwana, asante sana bwana.
Shukrani.
Mchumia juani hulia kivulini. Je, walimwengu wanajua nini kuhusiana na hilo swali? Aya, tunaanza na dada yetu hapa. Tunaanza na wewe. Unaelewa nini mtu akikwambia mchumia juani hulia kivulini?
Yaani
Ana kigugumizi.
anza kwanza na yule pale.
Aya, sasa ametuelekeza tuje kwa madam hapa. Ehe.
Mimi ndo hata sielewi wanamaanisha.
Mchumia juani ulia kivulini.
Sielewi wanamaanisha nini.
Oh, uelewi wanamaanisha nini wakisema hivyo?
Sielewi.
Hata kidogo jamani.
Sielewi kweli. Muone anaponishangaa.
Je, madam hapo? Msinifanye mimi nyote mchumia juani ulia kivulini.
Yaani sio inamaanisha tu kama vile labda mtu yani utatafuta kwa shida, ila hivyo wakati wa kutumia utatumia sehemu nzuri, ndio maana wakamaanisha hivyo, mchumia juani ulia kivulini, utahangaika, utatafuta kitu kwa tabu hivyo. Kwa mimi ndo ninavyoelewa.
Kwa wewe ndivyo unavyoelewa, si ndio? Kwa hiyo wewe unachumia juani.
Muda wa kutafuta si ndio hivyo, unachumia juani, unahangaika huku na huku, unanyanyasika, labda unadharaulika.
Okay, sawa. Na swali jingine. Wote wanaochumia juani kwa tunavyoelewa ni wale wanaotafuta hela za halali. Je, wezi, vibaka wanafanyaje? Wanachumia juani?
Ndio.
Mchumia?
Mchumia juani hulia kivulini.
Wewe ni mpambanaji.
Ndio maana yake. Hauna maana nyingine tofauti na hiyo?
Hapana, maana yake. Maana yake ni mpambanaji. Kwa sababu usume juani na kivulini. Sasa wa juani ndo mchumaji mzuri. Kwa sababu mpambanaji.
Wa juani ndo Wenyewe wanasemaje? Sawa. Unachumia juani, unaenda kulia kivulini. Maana yake ni nini?
Umeshazipata sasa. Hapo umeshapata pesa, unaenda kula saa pensheni ile.
Kwamba kwa hiyo unamaanisha ushazipata pesa, unaenda kula pensheni.
Ushazipata pesa, unaenda kula pensheni.
Ndio
Kwa hata matajiri wenyewe wakipambana akipata pesa wanaenda kula bata. Utaenda Ulaya kama una pesa. Sasa kule kivulini kule.
Kwa Ulaya ni kivulini.
Ulaya ndio kivulini.
Kivulini kule.
Tanzania sio kivulini.
Hii nchi ya wapambanaji.
Oh, wanaokula la huku wanalia juani bana.
Wale ndo tunawaita sio wenzetu.
Kwa hiyo kwa mfano nani, rubani wa ndege, yeye huwa anaendesha ndege akiwa ndani kwenye AC na kiyoyozi, anapisha abiria na anapata hela.
Sio wenzetu.
Yule mbona achumii juani alafu anachumia kivulini na anaenda kulia kivulini?
Akishuka.
Anapochumia anachumia kivulini na analia kivulini.
Ndiyo, si akishuka lakini anapata jua. Akiwa kwenye ndege ndo analia kivulini. Lakini tofauti na hivyo umeshashuka hapa kwenye ardhi na umetua. Umeshatoka kwenye ndege. Lakini ukiingia kwenye ndege umekuwa kwenye kiyoyozi. Sawa? Kule sio juani, uko ndani ya kiyoyozi mle.
Lakini ukishuka uko kwenye nani? Kwenye jua.
Nina swali moja la kizushi tena.
Ndio.
Wamesema wa ndege, si ndio? Kuna wale ambao wanafanya kazi maofisini, kwa maana yake kila muda kuna kiyoyozi, au hawachumii juani, na hata wakipata hela hawaendi kulia juani, waenda kulia kivulini. Au unawasemaje?
Kulingana na akili ya mtu. Kama hata mimi mwenyewe Mimi nafanya kazi.
Akili tena? Wewe unafanya kazi wapi?
Hiyo haitakiwi kuisema kazi yangu.
Yani unafanya kazi juani au kwenye kivuli?
Kwenye kivuli.
Alafu unalia?
Nalia juani. Si niko kivulini. Kwenye kivuli. Na natoka nalia juani.
Wewe unafanya vice versa. Unapingana na wahenga.
Napingana na wahenga mimi.
Asante bwana. Bwana, leo nilikuwa nina walimwengu. Tumeongea kuhusiana na swala zima la wahenga. Wametupa mawazo yao na tumefahamu mawazo yao ni yapi kuhusiana na msemo unaosema mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, tutakutana tena kwenye kipindi kingine ambacho kitakuwa kinasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Tutataka tujue walimwengu wanajua nini kuhusu hilo.